Jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia Bi Glory Barnabas mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Tungi, manispaa ya Morogoro, kwa tuhuma za wizi wa mtoto wa kike anayekadiriwa kuwa na umri wa miezi 3. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama amesema mtuhumiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo mwezi Septemba mwaka huu, ambapo amesema kuwa mtuhumiwa huyo alikamatwa kwa tuhuma za matumizi ya madawa kulevya, na baada ya kumfanyia upekuzi walimkuta na mtoto huyo wa miezi 3, na baada ya mahojiano alikiri kuwa mtoto huyo si wa kwake.
Tumemkamata Glory Barnabas miaka 23, yeye ni mkulima na mkazi wa Tungi. Yeye huyu mama tulimkuta akiwa, tumemkamata na kosa lingine, makosa ya matumizi ya dawa za kulevya, lakini tumemkuta akiwa na mtoto mdogo wa miezi 3. Sasa mtoto yule alikuwa analialia sana, analia sana mpaka tukapata mashaka kwamba huenda akawa sio mtoto wake. Na kweli baada ya kufanya mahojiano tukagundua kwamba huyu mtoto amemuiba, na alimuiba tangu mwezi wa 9 mwaka huu, na akawa amemfanya kama mtoto wake. Lakini tumefanya jitihada kumhoji akakiri, na tumefanikiwa kumpata mama wa mtoto huyu. Yeye anaitwa mama mtoto, jina lake tunalo ni kwamba lihifadhi, na kidogo ana matatizo ya afya ya akili. Na katika mahojiano yeye anasema kwamba walimdanganya kwamba anakwenda kumtafutia ajira huko Dar es Salaam na ampe mtoto amshikilie, na kutokana na matatizo yake ya afya ya akili basi hakuweza kumkatalia. Lakini bahati nzuri baada ya kuwa amepatikana, taarifa zimemfikia na ameweza kuja kituo cha polisi na kuthibitisha kwamba ni mtoto wake. Tunachokifanya sasa ni kutafuta vile vipimo vya vinasaba tuweze kuoanisha kama kweli ni mwanaye, ukizingatia huyu naye msema ana matatizo ya afya ya akili, kwa lolote linaweza likatokea.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo linamshikilia Matrida Stefano mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Chamwino, manispaa ya Morogoro, baada ya kukutwa na pombe ya moshi maarufu kama gongo lita 223 zikiwa zimehifadhiwa kwenye madumu.
Hata hivyo pia tunamshikilia mwanamke mmoja anaitwa Matilda Stefano, yeye ana miaka 25, mkazi wa Chamwino. Kwenye operation hii tumemkuta na kiasi kikubwa cha pombe ya moshi lita 223 kama mnavyoziona kwenye madumu hayo, na haya anauzia vijana wadogo wadogo ambao wengi wao kama nilivyosema mwanzoni kule, baada ya kuwafuatilia tumewakuta kwenye maeneo kama hayo wakiwa wanatumia hivi vilevi. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya pombe za moshi pamoja na swala la uhalifu. Kwa hiyo kutokana na uelekeo wa mwisho wa mwaka, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limeendelea kufanya doria, misako mbalimbali kubaini, kutanzua uhalifu katika maeneo yote na kufanya hali ya kiusalama kuwa shwari, pamoja na kutoa tahadhari kwa wazazi kuwalea vijana katika maadili mazuri ili kuepusha kujiingiza kwenye makundi yenye viashiria vya kihalifu, kwani idadi kubwa ya wahalifu wanaokamatwa ni vijana wadogo. Na hii nalisema kwa sababu siku za hivi karibuni tumekuwa na matishio ya makundi ya vijana kushiriki kwenye uhalifu, na hata uelekeo wa ukamataji wetu wa wahalifu unaonekana wengi tunaowakamata ni vijana wadogo. Kwa mfano, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia mtu mmoja anaitwa Emmanuel Charles, yeye ni maarufu kwa jina la Maruperupe, miaka 22. Wengi wakazi wa Morogoro wanamjua ni kishandu mmoja maarufu, mkazi wa Mafisa, akiwa na wenzake watano. Hawa wanatuhumiwa kwa makosa ya wizi kutoka maungoni au unyang'anyi au tunaita vishandu. Kwa hiyo vijana hawa au mara ya mwisho walijihusisha kwenye matukio wakitumia vyombo vya usafiri, pikipiki. Sasa siku ya tarehe 13 mwezi huu wa 10 majira ya saa 4 usiku maeneo ya Mtawala katika manispaa ya mkoa wa Morogoro, hao watuhumiwa walikuwa na pikipiki aina ya Haojue yenye namba za usajili MC 270 DMS. Wenyewe walipora simu ndogo aina ya Tecno yenye thamani ya shilingi 30,000 na pesa taslimu shilingi 50,000. Na hiyo watuhumiwa hawa tuliwafuatilia baada ya kupata taarifa zao tukawakamata. Kama nilivyosema tumekamata jumla watano hao, lakini tulivyowapekua tuliwakuta na pikipiki mbili ambazo ni hizo hapo, aina ya Haojue zenye namba za usajili MC 270 DMS. Sasa hizi namba za usajili ni hizo ambazo tumezikuta hapo, lakini bado tunafanya uchunguzi, na MC 414 CTW. Hizi zote wanazitumia katika kufanya uhalifu, na hiyo moja ilitambuliwa wakati wa tukio na ndio ilituongoza kuweza kuwakamata. Lakini pia watuhumiwa hawa tuliwakuta na simu kama 11, taziona ziko hapo, aina mbalimbali, na makasha 13 ya simu, lakini pochi za kike 16 ambazo ziko hapo, na simu janja aina Infinix moja Infinix moja pamoja na mali ambazo zimeibiwa, lakini kuna mali zingine kama Biblia unakuta ziko kwenye zile pochi zile, na kimsingi zimetusaidia kwa sababu baadhi ya Biblia zimeandikwa na namba na majina ya watu walionyang'anywa.